Purity since she was young. And alikuwa ananipea matumaini sana. Alikuwa rafiki mwenye ako hapo. Like hata kama uko na shida kiasi gani, hata akuwe na kitu kidogo aje, angefanya juu chini usaidike. The little I know her, she was kind-hearted and she knew God. Na alipenda Mungu sana. Hata tukikaa na yeye, mimi naenda Catholic. But sasa tungeamka hiyo Sunday ananiambia tunaenda church, namwambia mimi naingia Catholic, utaingia gani? Kulikuwa na church ingine hapo neighbor, but alikuwa amenizoea. So alikuwa ananiambia wacha twende Catholic leo. Next nitaenda hiyo ingine. So hakuwahi chagua. Akaanza kwenda hiyo ingine, hata vijana wakiitwa alikuwa anaenda, and we were new in that place. So she knew God that much. Purity alikuwa mtu wa watu sana. Alikuwa anapendwa na watu na pia yeye alikuwa anapenda watu. So anatufunzaje? Ametufunza life is short and we need to live with people nicely so that when tumepatana hapa, ni yeye ametujumuisha wote tukakuja hapa. So this unit we have here, let it not stop here. Let us be like a family together. Itakuwa vizuri. Isikuwe tu ni hii matanga alafu watu wapotee alafu iishe hivyo. Yes. Then kwa Mama Purity, what I can tell her, we are your daughter right now. We present her to you. We have much pain and I don't know how to say it out because it will haunt me for some time and years. I can't heal right now. So, mimi ningeweza wapea moyo. And this song inaitwa Little Miracle. I don't know, Million Little Miracle. I don't know if the DJ there can just put it to give our people peace in their heart. Little, yes? Hauna? It's okay. You can just go listen to that music. It's good. Alafu ya mwisho ni vile tumesimama na Mama Purity, so kila kitu kuchanga nini, kuwa karibu na yeye, tusimwache peke yake. Mama Purity, when you have that time and when you feel lowness in your heart, just look for someone, and we are here just because of her. Yes. Purity alikuwa kwao, but mostly we spend with her to our home. Angeza amuka asubuhi kwao, atoke asubuhi tu, hata hajafanya kitu, akuje kwetu with her little brother. We spent more time in our home. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Stacy Kerubo. Mi kwetu ni Kisii. Purity nilimjua 3 years ago, na time nilimjua my sister alikuwa diagnosed na breast cancer. Purity alisimama na mimi all through. This year, last year was my, ilikuwa December, my wedding it happened. Purity alisimama na mimi, hiyo ni kwa mazuri. Then on February mama yangu akakufa.
Kwa shock, ilikuwa stroke, I think ni shock ya sistangu. Juu sistangu alikuwa ICU at that moment. Purity hakuniacha hata kidogo, na by that time sikuwa nafanya hata kazi. Purity alisimama na mimi kila siku, angenipigia niambie, "Stacy, usijali, wewe ni strong, you are the first born, sisi first born tunakuwa strong." So nilikuwa tu na mimi ni mkubwa kwa Purity, mimi ndo nafaa kumadvise. So Feb 14 Purity alitravel kuja Kisii, tukazika mama yangu na yeye, na mamangu alikuwa anamjua sana. March this year too, masistangu akafariki pia, na tulizika sistangu March 14. Pia Purity hakuniacha akiwa na Feli, walikuja Kisii wakakaa na mimi, nikamaliza hizo shughuli zote mpaka nikarudi Nairobi. Nini nasema? Mama Purity ameenda. Vile alikuwa ananiambia, "I'm a first born, I need to be strong. Sisi ni watoto wako. I'll be your first born. Na sisi wote wasichana tumetoka Nairobi, sisi ni watoto wako na umegain wasichana wengi sana." Pole kwa familia, pole kwa ma aunties, ma cousins, friends wa huku, poleni sana. Na Mungu awabariki na watie nguvu.
Good afternoon. Yes, my name is Felix, and I'm a friend to Purity. So, first of all, condolences to the family, condolences to the friends, and the community at large. Yeah, so I have so many memories with Purity, because I literally do remember this particular day. The mother visited her at Nairobi. And we used to stay in the same apartment with Purity and Celine. So I recall, and I still have fresh memories of what was happening those days. She's been a good friend to me, and at large we've been doing so many things. I know it's very painful to lose someone at a very young age, and also when you can see his or her future is so promising. But again, things do happen with a purpose, with a reason. And maybe we can't question God. We can't question God why this happened, why he allowed Purity to die at this younger age. But then, you still have to have the hope. We'll meet, we have to console ourselves. I know they had moments to all of us, to the whole community, but again, we have to console ourselves. It happened with a reason, and God has an answer. So condolences to the family, and at this particular time, and these hard moments, I pray that God intervenes and atusaidie sisi wote. Thank you.
Habari zenu kila mtu. Kwa majina ni Feli Mase, mimi nilikuwa best friend wa Purity. Kwanza ningependa kutuma pole kwa family, kwa mama Purity, small brother and the entire family. Natumai kila mtu ako hapa ananijua Mama Feli ni nani. Huyu msichana amelala hapa, hata si rafiki yangu, ni dadangu mdogo. Alikuwa dadangu mdogo. Purity tumeishi na yeye. Nilikuwa Hata nikienda Lodwar lazima akuje anitembelee Lodwar. Tulifanya kazi pamoja Lodwar. Tumekuwa naye Nairobi for so long. Hakuna mahali nimekaa bila Purity. I'm a dearly person. Nimepoteza dadangu mdogo. Purity alikuja kakufia kwangu. Niliona Purity akipumua ya mwisho. Alikuja kwangu akiniambia na ametamani kupika. Tukaenda tukanunua chakula, yeye ndo alipika. And I remember a day before that, alikuwa na huyo hospital. Alikuwa amezidiwa akipelekwa Nairobi Women. Yeye anajua mimi ni rafiki yake na mimi natoka naye nyumbani. Akanipigia simu, ilikuwa saa 9 usiku. Nilihofu kuoda cab niende hadi Nairobi Women na mimi naishi Kasarani. Akaniambia ningojee juu nilikuwa nimeogopa, akiniambia Purity anaumwa vibaya. Nataka kwenda kumuona juu mimi ndo sister yake Nairobi. Alikuwa ananiamini. Purity angefanya kitu bila kuniuliza. She was my best friend. I've lost a person. Purity aliuliwa, Purity alikufa. Alikufa akiwa na uchungu sana. Before akufe, alisema, "Take care of my family." What I know ni hakuna siku angekosa kuongea na mamake. Hata hiyo siku mamake alimpigia simu Purity akiwa kwangu. Ilikuwa saa 1 kama Purity hajaanza kuumwa bado. Alimaliza kupika, hatukukula chakula yenyewe. Nikamwambia tutazidi kukaa hapa, acha tuende hospitali. Tumeenda hospitali, tumekaa hadi saa 8 usiku. Kurudi kwa nyumba alikuwa anasikia afadhali, hakuwa anasikia vibaya sana. Tukakaa naye kwa nyumba. Purity ni yule msichana ningemwambia kuje kwangu, haizi hesitate kukuja kwangu. Purity alizidiwa akiwa kwa nyumba. Nikafuita ambulance kuja tupeleke hospitali. Sikujua Purity amekufa nikimwangalia. Sijaamini nimepoteza Purity. My sister. Imekuwa ngumu kukwambia goodbye. Sijai kubali umeniacha. Birthday yangu ni this month. Ulikuwa uninunulia zawadi lakini huwezi ninunulia juu ya huko rafiki yangu. Kwa nini ulinifanyia hivyo? Umenitraumatize.
Thank you. Nashukuru sana. Baada ya hiyo kisa tumekuwa tukiulizana maswali lakini hatukukuwa na jibu, and that's why nimepea wapendwa kutoka Nairobi muda mrefu kidogo watuelezee what happened. Kwa hivyo natumai umepata picha kamili. Kwa hivyo usiulize ulize. Ukiuliza uliza utakuwa unaingia kwa fitina hii. Kutokana na vile tumeambiwa ndivyo ile ilivyokuwa, na hawa ndio walikuwa kwa ground na wakawa na mambo vile imetendeka. Nashukuru sana kwa sababu wameweza kutuletea ujumbe ambayo ni wa life. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ndiposa tufike mahali ambapo tumefika. Baada ya hii kitendo kutendeka, kuna baadhi ya wenzetu ambao waliketi chini na wakasema what next. Wakawa wanatengeneza mikakati jinsi mambo itakavyokuwa, na pia wakaandaa siku ya leo ikawa jinsi ilivyo. Kwa hivyo singependa kuwasahau wakiwakilishwa ama wakiongozwa na kiongozi wao chairman, mwenyekiti wa kamati. Ningependa kumsihi mahali alipo akuje pia akaweze kuongea jambo na tutakuwa tunaelekea vizuri. Karibu sana chairman.
Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Basi mchana huu Sina budi kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kila mmoja wetu kuwa na uhai, sivyo? Pili, nichukue tu nafasi hii kusema asante kwa nafasi ya kanisa ABC na makanisa mengine na wote ambao mmekuja siku ya leo. Sitaenda mengi kwa vile mengi yameshazungumziwa. Mimi ningesema tu wanakamati ama viongozi wale walikuwa wa kamati, kama wanaweza wakuje mbele tu wa wave ama waongee jina lao na waende waketi. Hatutaki kuwa na mambo mengi. Baada ya hayo ndio mimi nitabrief kidogo. Kama mko karibu, Dori, nafikiri Dori ameendea maji kwa ajili ya wageni. Kuna Madam Nyambura, Esther Waweru, karibuni tukomboe muda tafadhali. Karibuni. Okay, wanapokuja itakuwa vizuri kuwaambia kwamba tulikuwa na, baada ya kusikia hali ya msiba, jinsi mmeweza kusikia, tuliweza kuandaa mini harambee za katikati za katikati kama 4, tukaweza kupata zaidi ya shilingi 10,000. Ingawa target yetu ilikuwa shilingi 300,000. Kwa uchache tu tulipata shilingi 134,000. Hatukufikisha hata nusu. Hatukufikisha hata nusu. Na hata kijiji pia chetu cha Kapkres hakikuweza kufanya vile huwa tunafanya, walifika pia nusu. Sijui waliambukizana aje, lakini tarejelea hayo kama mwenyekiti. Wacha niwapatie hawa nafasi waamkue kisha waende. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na ningependa tu kuwashukuru wote kuchukua nafasi yenu kufika mahali hapa. Ni kwa sababu ya kuomboleza msichana wetu, kila mmoja mmoja, Mungu aweze kuwabariki. Bwana asifiwe. Jinsi mmeambiwa na mwenyekiti wetu, nilikuwa katika kamati, nilikuwa secretary nikisaidiana na Dori, ndiye alikuwa mkubwa yangu. Ambarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na washukuru wote wenye wamekuja katika maombolezo haya tuweze kusindikisha msichana wetu. Jamii, Bwana Mungu aweze kuwafariji, ni kwa sababu faraja zinatoka kwa Mungu. Kwa majina naitwa Lea Ng'ang'a, nilikuwa vice chairman.
Jamii yetu ya Guka Wanyoike, kanisa andalizi, wanakopos wote na wageni wote, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo, na niwashukuru wote kwa sababu ya ushirika. Tangia hili jambo lilipotupata, kweli tumeona ushirika wa hali ya juu. Nasema mubarikiwe na Mungu. Na kwa dada yangu Jemima, nasema tu Mungu ajuae kufariji, wacha akufariji. Na umenieleza mambo mengi yenye mlikuwa mmepanga na Purity. Mimi nataka kusema ya kwamba God knows. Yaani Mungu anajua. Na nina imani ya kwamba atatimiza yote kulingana na mapenzi yake, maana anajua. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kusema kuna mtu atajaza hilo pengo, kwa sababu mimi ni mwathiriwa. Vile mtu huwa anaambiwa mzazi ameaga, kuna mtu atakujazia pengo, for sure it is not true. It's only God who can fill that part. So Jemima, wacha Mungu arudi hiyo nafasi, kwa sababu sisi wanadamu we can promise. Me as your friend, nitakuahidi sitakuacha, na hali inatokea najipata nimeenda transfer mbali, sitakuwa nimemwacha. Bwana asifiwe. Wacha Mungu tu Jemima akushike mkono na akuongoze. Mimi napenda tu kuitwa Madam Nyambura, nimekuwa treasurer, lakini ukiangalia pale jina inaleta Esther Waweru. Sasa naitwa Esther Nyambura Waweru. Simubarikiwe na Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Doris Barasa, nilikuwa secretary. Mimi ni jirani wa Jemima, tumekaa naye, ni dada yangu mkubwa, na kwa hii hali tumeomba Mungu, Mungu amekuwa pamoja na sisi, Na najua atamshikilia na tutaendelea kwa uzuri na mbarikiwe.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naomba tafadhali muandae makofi ya Manyunyu. Hiyo ndio ilikuwa principle yetu kabla waende kukaa. Tulivumilia mvua, baridi, lakini mahali tumefika ni Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo muandae haraka makofi, ikuwe moto. Haya, muelekezee makofi ya Manyunyu. Asante. Okay, nilisema nitarejelea kwa sababu sikuwa nimemaliza. So tulipopata hiyo 130,000 na tulikuwa na kasoro 167,000 ili tufanikishe mambo haya. Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema kwamba kuna mahali ambapo tumeingisha mkono wetu na tunaomba kwa sababu muko mahali hapa, hata wanakijiji wako mahali hapa, lakini hayo nitayazungumza sasa yenye tutaingia mambo ya administration. Saa hii niko tu kama chairman ambaye alihusika kwa mambo ya msiba. Sisi, mimi ni Mkisii, jinsi mmesikia, naitwa Nyakundi Omao Ronald. Tunajua jinsi huwa tunafariji wenzetu. Sisi tunakunywa uji ya wimbi, ndio unaona vile niko hivi na wengine, si ndio? Tunakula pia ndizi mwivo na ndizi ile imepikwa. Wakisii wote wanaamini hicho chakula na ni kizuri. Kwa hivyo, kwa sababu ninaamini wengi tulitenda jinsi ambavyo tuliweza kutenda, lakini wale hawakuweza kutufikia kwa huo wakati. Ningeomba kwamba tuwekewe wimbo mzuri na wana Anointed Choir, sisi pia tuchangamkie, ili niombe tu kidogo kile mmekuja nacho mnisindikishe, ili mahali pale niliweka mkono msiondoke hapa muniache kama mabega yameelekea pande moja. Si itakuwa vizuri sana? Bwana asifiwe. Itakuwa vizuri. Mbona nikafika hapo sauti ikapungua? Na mlinihakikishia vizuri siku ya harambee kwamba niliwaeleza kwamba nilikuwa na mzigo kwenye kichwa. Nikajaribu kuleta kwa mabega, ikakuwa mzito ikaenda chini. Lakini leo ninaamini kwamba nitaweza sababu muko wengi. Kwa hivyo wapendwa ambao mko maeneo haya, bila kupoteza muda, naomba kwamba tupatiwe kifaa. Halafu kama kuna ushers naamini wako, watusanyie erongori kwa sababu ya jamii hii. Karibu sana. Karibu sana. So quick enough, naomba tutumie hiyo nafasi a few minutes. Yaani unakuja kama unatoa na unaenda kuketi. Unakuja kama umetoa ili tupishe nafasi nyingine iweze kuendelea. Please. Niweke wimbo DJ.
Moto Junior. And I spoke the memory of Purity Wambui. You walk this earth with grace and light. A gentle soul, so warm, so bright. Through every trial you stood so strong. Now heaven calls, your journey's long. Nenda salama, Purity Wamboi. Rest in peace, no more goodbye. Though we weep, our hearts still sing. You fly with angels on golden wings. You gave us love so deep, so true. In every smile we carry you. The stars will shine a little more now that you're on a distant shore. Nenda salama, Purity Wamboi. Rest in peace, no more goodbye. Though we weep, our hearts still sing. You fly with angels on golden wings. You gave us love so deep, so true. In every smile we carry you. The stars will shine a little more Salama, Purity Wamboi. Rest in peace, your soul is high. We'll meet again beyond the skies. Until then. ITV Studios. Oh, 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 oh. Moto Junior. Ndiyo tulikupenda na mwanzo wa kila ndoto. Nilikuona kama malaika, moyo wangu ukatulia. Ulinikaribisha kwenye upendo bila masharti.
Bwana asifiwe sana. Familia ya marehemu, kanisa ya Bishop na watu wa Koros. Mimi nimekuja hapa kutoa pole wangu. Kwa majina ninaitwa Josephat Ekidor. Nafanya kazi na PS Abraham Korir Sing'oei. Tuliongea naye usiku, anajua niko hapa. Poleni sana, nataka niambie mama pole sana. Najua huyu mtoto ndio alikuwa anatafuta na kusaidia wewe. Nimeenda mpaka hapo kwa boma penye unaishi. Nikauliza hii nyumba nalipa pesa ngapi? Wakaniambia ni shilingi 1,500 ama 2,000. Mimi nimetumia PS message Abraham Korir Sing'oei. Nataka niongee na mwenye nyumba ya kwamba Sing'oei atakulipia nyumba kwa mwaka moja. Si mnajua kazi yenye Sing'oei amefanya area hii? Mwenye amesema Mungu ako pamoja na wewe na ako pamoja na wewe ukweli. Mimi ndugu yangu hapa amesema yeye ni Mkisii. Mimi naye nilitoka Lodwar, wakati nilitoka Lodwar nikakuja Kenya, sikuwa najua naenda wapi. Sing'oei ni mtu mzuri, ni mtu roho safi. Hata tulipojuana na yeye, Sing'oei alininunulia mimi shamba. Naishi kwangu saa hii kupitia kwa Abraham Korir Sing'oei. Najua wakati Abraham Korir Sing'oei atakuja, nitamleta mpaka kwako na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Si roho ya Mungu ataongea ama namna gani? Mambo mengine si ati tunaongea kwa sababu mtu anataka siasa, Bishop. Tunasaidia watu kwa sababu tunajua Mungu, si Mungu iko. Sing'oei ametoka hapo chini na alisoma kwa shida. Sasa hii ni Foreign Affairs Minister, anatembea na President William Samoei Ruto na mama yake tu hapa hapa. Si ni mambo ya Mungu? Mwenye nyumba sijui ako wapi. Mwenye nyumba nataka nichukue namba yako mimi kupitia mkipigia Monday. Hata mwenye nyumba ninasikia ni Mturkana. Hata sisi kumbe kwa Turkana tukusubuhi tuko juu. Pigia kazi makofi bwana. Nitakuja kwanza nitaongea na mheshimiwa leo Monday, nitakuja nilipe nyumba ya mwezi 6 kwanza. Na baadaye tena tutalipa mwezi 6. Baadaye nitaongea na PS Abraham Korir Sing'oei, anajua penye atamsaidia hii mama. Si mnajua Abraham Korir Sing'oei? Mimi ni Mturkana, nafanya kazi na yeye. Bodyguard yake ni Mkikuyu. Anaitwa Dan Maina, anatoka hapa Maridadi. Si ni mtu mzuri? Sisi watu ya kwanza constituency ama watu wa Trans Nzoia County tuishi kwa amani kama jamii moja. Hii mambo hatuta sijui nini tuto kwa hiyo story, tuishi kwa njia moja. Ama namna gani? Nyinyi Waluhya mko hapa, Wanandi mko hapa, mkiona msichana Mkikuyu mrembo, anguka na yeye, peana mali huko. Si vijana wako hapa? Kwani unatafutanga na wanawake wapi? Hata mimi nilianguka na Mbukusu, niko naye nyumbani.
Amenizalia watoto, watoto ni Waturkana. Si nimemaliza? Mambo ya kurendi nyumba, Mheshimiwa Abraham Sing'oei, nafikiri unajua mama Sing'oei. Najua wakati tunaongea hivi, Mungu atagusa roho ya Abraham Sing'oei, atakuweka mahali kama penye aliweka mimi pia. Ama namna gani? Hata kununulia mtu point moja. Hata sisi tuungane hapo, mwingine atoa miti, mwingine ndugu yangu Lusaka huko hapa kuja anafanya kazi na nani? MP anaitwa nani? Kuja hapa Lusaka. Kuja Lusaka. Wewe na sema yako, ongea na Mungu na roho ya Mungu, sema mambo yako. Si nimemaliza yangu. Sisi tunataka kaunti tukae kitu moja. Mkikuyu, Mturkana, Mnandi, Mluya, sisi ni jamii moja. Ikifika 2027 enda piga kura na urudi nyumbani. JC muende mchukue mkate kura. Mchukue kitambulisho. Ama namna gani? Mpige kura, mpatie mtu mwenye anapenda. Si nimemaliza? Mtaambia Abraham Sing'oei namna gani? Mmepokea salamu yake? Mmepokea salamu ya Abraham? Huyu mama ananyamaza. Anataka ananyamaza tu. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa, tumeshukuru. Mheshimiwa, wengine wenye mmebaki kuna nafasi yao, tafadhali msiende. Naomba tu hivyo, na nilikuwa nimewaongelesha.
Okay, hiyo ilikuwa hafla ya kuleta mchango ama erongori kwa sababu ya familia hii. Lakini si tumepata zaidi ya hiyo kwa sababu dada yetu Jemima anaenda kulipiwa miezi 6. Mimi nilisikia mara mbili. Miezi 6 mara mbili. Alafu tena nikasikia baada ya hiyo, unaona itakuwa ni mwaka moja. Kuna tena plani ya kutoa yeye kwa ploti. Si tunaambia Mungu asante. Hiyo ni hatua, sio hatua. Atakapotoka kwa ploti tutaendelea kushukuru. Na pia sisi hapa wimbo ni huo tu vile ndugu yetu umesema. Sisi kile tunataka ni maendeleo. Tunataka kama sasa kikao kama hiki mnakuweko vile mmekuja hivi na mnatushika mkono mahali tumekwama. Sioni mbele hapo kama kuna challenges. Yaani kondoo inajua mchungaji wake. Pastors wanasema hivyo. Na pia hao wananchi wanajua mchungaji wao kwa upande ule mwingine. Si mmenielewa? Asante. So nashukuru sana kwa wale wamejitolea. Wacha niachie MC aweze kutukaribishia maombi ili fedha hizi ama sadaka hii mahali itaelekezwa iweze kufanya kazi kwa minajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache, asante. Mungu awabariki.
Thank you. Kwa hiyo nafasi ningependa kumheshimu mchungaji wetu Miss Waroi, tafadhali. Karibu sana uweze kuombea matoleo hapa mbele ili anapokabidhiwa mweka hazina yakaweze kutakasika na pia aweze kufanya kazi nzuri. Na pia naambiwa kwamba kuna baadhi ya jamii hapa ambao wanahitaji picha. Baada ya maombi mtashughulikiwa hiyo picha, alafu mtupee nafasi. Karibu.
Bwana Yesu, tunakupa sifa, tunakupa heshima na pia utukufu kwa sababu ya uzuri na uaminifu wako. Kwenye madhabahu haya Mungu, kuna sadaka imetolewa ili kwamba ikaweze kuwa ya msaada katika jamii hii. Msaada huu Mungu anataka kuutakazisha kwa damu ya Yesu. Imetolewa kwa mifuko tofauti tofauti, lakini Mungu naomba ya kwamba ikubalike kwa jamii ya Jemima kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa sababu ya wote waliotoa, na ninakushukuru kwa sababu tangia mwanzo jambo hili lilipotendeka Bwana, watu wako wameweza kusimama kwa nafasi kwa ajili ya jamii hii. Naomba ya kwamba wote wabariki, unapoongeza na wale ambao wamejitoa Bwana, pia kwa sababu ya mheshimiwa wetu anapotenda anavyoahidi Bwana, naomba ya kwamba pia utaendelea kumbariki na kumuinua kwa utukufu wa jina lako, na ni kwa Yesu tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mweka hazina tafadhali.
Hawa ndio wajomba wa Purity na wako kwako picha ikipigwa, na ndio ndugu wa Jemima wapigwe picha.
Mpiga picha upige hawa hii picha. Wapige picha. Asante sana. Wamekuwa kwa kasi huko nyumbani, ni vijana wazuri. Mungu awabariki.
Okay, thank you. Tunaendelea vizuri. Kwa hii nafasi pia ningeweza kumkaribisha Pastor Saul aweze kusimamia nafasi moja mbili, alafu tutakuwa tunaelekea vizuri. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimu katika jina la Bwana Yesu. Nimesimama tu kwa sababu ya jambo moja. Nipeane nafasi fupi kwa sababu ya wapendwa ambao tungependa pia wazungumze. Mmoja wao ni kutoka katika jamii. Tunaambia kwamba mama alikuwa aongee, mama Jemima, lakini kwa niaba yake wamepeana mmoja wa familia azungumze machache, alafu awakilishe yule mama. Naitwa Susan Njeri, karibu. Alafu baadaye kuna kijana mmoja ambaye pia kwa niaba ya marafiki wa upande wa Kobos pia tumetunuku ya nafasi.
Amen. Asante kwa nafasi hiyo. Mungu wa rehema azidi kuwabariki. Sinajua si kawaida. Bwana apewe sifa. Mimi ni dadake Jemima. Na nashukuru ni kwa sababu ya kila jambo ambalo linaendelea. Biblia inasema hakuna jambo hutendeka bila Mungu kujua. Kwa hivyo hatuwezi tukamtetesha Mungu kwa jambo lolote. Bwana asifiwe. Na shukrani nyingi ninapotazama huku na kule kuona watumishi kama nyinyi wanaotimiza maandiko, maana Biblia inasema tulie na wanaolia. Si imesema hivyo? Kwa hivyo wewe ni wa maana sana, maana umetimiza maandiko. Kwa hivyo Bwana wa rehema azidi kuwabariki. Bwana apewe sifa. Na shukrani nyingi. Okay, hapo mbeleni wamerudisha shukrani, lakini nataka tu kutamatisha kusema ya kwamba Bwana wa rehema aonaye sirini akaweze kuwabariki kuja kwenyu, akabariki kanisa ambayo limeshughulika, akabariki na wale ambayo wametoka Nairobi. Najua ni uchungu, ni uchungu hata kuona wale ambao wametoka nao Nairobi. Najua kuna jambo ambalo limewaumiza kuona kwamba umekuwa na mwenzako amekuwa akipumua na mara moja amenyamaza, kinyi mlikuwa mnaongea naye hamwezi ongea. Si kawaida, najua ni uchungu hata kuja kwenyu. Mungu wa rehema azidi kuwabariki. Kuna jambo tu moja ningetaka kuwakumbusha kusema ya kwamba kuna wimbo ya Kikuyu inasema ngoro ya mundu ni muhenagia ikamwira, ngoro ya mundu ni muhenagia ikamwira guku thi nĩegũtũra kariganĩrwo nĩ ihinda ũhetwo nĩguo wĩrire mehia makuo mbere. Atĩ ngoro nĩ mũhenagia hau hage akauga atĩa? Warega Ngai ndwĩrega ngoma, warega muoyo ndwĩrega mwaki, warega gĩkeno ndwĩrega kĩeha, tondũ maya mothe me mbere yaku. Ngoro ya mũndũ ĩmũhenagia, yamũhenia akamũtwara maũndũ-inĩ matarĩ mega. Ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia, yakũhenia gagũtwara njohi-inĩ, mĩago-inĩ ya thĩ na kadhalika. Lakini heri mtu yule ambaye anakaa ndani ya Yesu, mwana Mungu aonaye sirini atamshughulikia. Ni vizuri unapolia, maana huwa tunalia sana, ulie ukiwa ndani ya Yesu. Maana ukilia ukiwa nje, hiyo ni roho itakuwa imekudanganya, na kwa hivyo hautasikika kama vile unaweza lia ukiwa ndani ya Yesu. Bwana apewe sifa. Ninampa dada yangu kumpa pole, kumwambia kwamba Psalms 46 inasema ya kwamba Mungu wetu ni msaada wa karibu hata wakati wa mateso. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Mungu ni msaada hata dakika hii, dada yangu. Sisi wote tutatoka, tutarudi makwetu, tutarudi nyumbani, hata dada zako watarudi. Lakini huyu Yesu atabaki na wewe, na si leo tu, wakati wote wa mateso. Maana ukiwa katika ulimwengu huu kuna mambo mengi unapitia, hata mahali hatuko, mahali kanisa haliko, mahali kanisa rafiki yako hayuko, ukilala ni wewe na Mungu wako. Msaada huyu wa karibu, huyu ambaye ni Yesu wetu, ako pamoja nawe na anakushughulikia katika kila hali. Sitaki kuongea mengi.
Mungu wa rehema azidi kuwabariki na kuonekania na kuwabariki wote ambayo wameshughulika kufika hapo.
Asanteni sana.
Amen.
Thank you.
Asante. Kwa hivyo vijana, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi najulikana kama journalist Twin Silos Moli ambaye ndio napeperusha hapo live, lakini watu wananijua kama Moto Junior. Mimi ni mtangazaji wa Imani Radio. Purity tulikuwa tunasoma pamoja na yeye, alikuwa rafiki yangu kabisa. Nimekaa naye desk moja kuanzia class 3 mpaka 7. Tumefanya mambo mengi pamoja, tumeidiana vitu mingi. Purity alikuwa mtoto mzuri sana, alikuwa mtunzi mzuri sana wa shairi. Nilikuwa nampenda sana, alikuwa mtu mwenye anashika kitu haraka ukimfunza. Alikuwa anapenda sana. Mimi nilikuwa nikiwa shule nilikuwa nachoranga mapicha kama za manyumba nini. Alikuwa anapenda hizo picha, nakuja natoa photocopy hapo kwa soko, tulikuwa tunakuja pamoja. Alikuwa rafiki yangu sana. Mimi ndio nijue, siwezi danganya, acha tu niseme initoke. Mimi ndio nijue kupendana, nimejua Purity. Na tangu ende Nairobi, mimi sijawahi kuwa kwa any relationship. So ile kitu yenye watu wanasema pale kwenye mitandao ati sijui nini nini, ati kwani mapenzi ya primary mpaka sasa hii bado inakuuma. Kwani wewe kwa mfano kama John amepoteza mke wake, mke wake naye akikuja siku moja familia mke wake siku moja ikipoteza mtu, familia ya kina John haiwezi omboleza juu ati mtu ya hiyo alikuwa amekufa. Hapana, mimi nilikuwa napenda Purity na mpaka sasa hata siamini kama ameenda. Rest in peace Purity Wambui.
Asante sana.
Asante, asante. Karibu mheshimiwa.
Hey, umesikia hiyo eh? Umesikia? Nilisema hapa hivi upate ukweli, usipate fitina. Hapo ni ukweli wa ma? Thank you. Na imesema ya kwamba aseme ukweli mto. Hapa ni madhabahu na mtu anaposema hivyo anawekwa huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafasi ningependa kukaribisha kwaya. Tafadhali mahali mlipo, nilisema ya kwamba wakati ambapo nataja tu kwaya, mnachukua muda haraka. Hiyo ni nafasi. Baada ya kwaya tutakuwa tunakaribisha kitengo cha historia ambayo inaitwa theology. Na msomaji ambaye atakuwa anasoma hiyo tumeambiwa kwamba anaitwa Ibrahim Wanyoike wa Lois. Jiandae baada ya kwaya tafadhali utakanyaka mbele utupe sehemu hiyo. Tafadhali kwaya. Okay, kwaya inajiandaa tafadhali. Na tuwe watu wa kusikia maneno. Tuone wanatuambia nini. Sawa, karibuni.
Kwaya msikimbie, tembea taratibu. Mmehubiri, msikimbie kama mnafukuzwa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi hiyo ni nafasi ya historia ambayo inaitwa eulogy, na tuna baadhi ambao wanatuwakilisha, na nilikuwa nimewapanga mapema nikasema kwamba baada ya kwaya tafadhali mkanyake mbele. So wale wahusika ambaye wanahusika na hiyo sehemu, tafadhali mahali mlipo, tafadhali karibuni.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tutasoma historia ya Purity. Sauti. Tutasoma historia ya Purity. Historia ya marehemu Purity Wambui. Kuzaliwa. Marehemu Purity Wambui alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 2004 katika kijiji cha Kobos, wilaya ya Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia. Alikuwa mtoto wa kwanza wa Mama Jemima wa elimu na dada wa kipekee wa Destiny Wanyoike. Masomo. Marehemu alianza masomo yake ya msingi mwaka wa 2007 katika shule ya Teddy Center Kobos. Baada alijiunga na shule ya msingi ya Gidea hadi darasa la 8. Mwaka 2016 alijiunga na shule ya upili ya Gidea Girls Secondary School ambapo alisoma hadi alipofanya mtihani wake wa KCSE mwaka 2020. Kazi. Marehemu alijihusisha na shughuli za kibiashara katika jiji kuu la Nairobi. Kanisa. Marehemu alijiunga na kanisa la APC tangu akiwa mdogo. Alikuwa mcha Mungu na mshiriki wa kikundi cha vijana, yani youths. Alienda kushiriki katika shughuli za kanisa hadi alipofariki dunia. Kifo. Marehemu aliishi akiwa mwenye bidii na afya njema hadi mwezi wa Septemba mwaka wa 2025 alipoanza kuhisi maumivu ya tumbo. Alijaribu kupata matibabu katika zahanati ya kibinafsi jijini Nairobi, lakini maumivu yaliendelea na kuzidi. Mnamo usiku wa kuamkia tarehe 24 mwezi wa 9 2025, hali yake ilibadilika ghafla. Alianza kutapika damu na kushindwa kupumua. Marafiki waliokuwa naye walijaribu kumpeleka hospitalini, lakini kwa bahati mbaya aliaga dunia akiwa njiani kabla hajafikishwa hospitalini. Mwili wake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kenyatta University Memorial Funeral Home ambapo vipimo vya kimatibabu vilionyesha kuwa chanzo cha kifo kilihusiana na ujauzito uliokuwa umetokea nje ya mfuko wa uzazi, that is ectopic pregnancy. Hiyo ndio historia ya Purity. Mungu awabariki.
Tributes from friends. Dear Purity, You are a true friend to us, always cheerful, caring, and ready to support others. Your presence brightened every room and your words encouraged us when we were low. We will miss our talks, our laughter, and the moments we shared together. Though you are gone, your friendship will forever remain a blessing in our lives. Sleep peacefully, dear friend.
Tribute from the family. Purity, you are the joy of our family. Your kindness, your respect for others, and your love united us in many ways. Though your journey ended too soon, we remain thankful for the year God allowed us to share with you. We will miss your smile, your laughter, and your warm heart. You will forever remain in our heart.
Thank you. Asanteni. Karibu sana mhusika wangu. Mamaliza.
Maliza, kuna wenye wanakuja na wimbo. So wekewe wimbo.
Amen. Bwana asifiwe. Naomba nisome tribute kwa niaba ya mama ya Purity Wamboi. Mama ya Purity anaitwa Jemima Wairimu Wanyoike. Naomba nisome hii tribute kulingana vile imenakiliwa. My beloved daughter Purity Wamboi, from the moment you were born, you brought light and joy into my life. You are not only my child, but also my friend, my source of strength, and my hope for tomorrow. Watching you grow into a beautiful, responsible, and God-fearing young woman filled my heart with pride. Though your time on earth was short, the love, kindness, and warmth you shared will never be forgotten. You left a mark in my life and in the lives of all who knew you. It breaks my heart to say goodbye, but I take comfort knowing that you are resting in the arms of our Lord. I will always cherish the memories we shared, and your spirit will live on in my heart forever. Sleep well, my precious daughter, until we meet again. With endless love, your mother, Jemima Wairimu.
Thank you.
Amen.
Asante. Thank you. Asante sana kwa hiyo sehemu. Thank you. Kwa hiyo nafasi ambayo tumetoka, tunaelekea katika kipindi kingine. Natumai ya kwamba tulikuwa hapa na kiongozi wetu ambaye alikuwa ni msimamizi wa kikao hiki ambaye ni chairman, na kuna kitu ambacho aliitisha kwa ajili ya msaada wa mji huu. Lakini sasa tukiwa mahali hapa tuko kama kanisa ni general, na kanisani lazima tutoe matoleo, sadaka. Lakini ningependa tu kuambia ya kwamba Usiwe na ile wazo ya kwamba sadaka ambayo inatolewa inaenda na kanisa. Wale waandalizi wa kanisa hii ama kanisa hii ambayo ni andalizi, kile kitu ambacho kinatolewa wanawacha kwa mji na ni kwa ajili ya msaada wa mji. Kwa hivyo tunapoelekea katika hiyo sehemu, usisite site usema ya kwamba ninatolea kanisa. Hatutolei kanisa, bali tuna support hii jamii ili tuweze kuacha kitu ndani ya mji huu. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba praise and worship watakapokuwa wanakanyaka miguu zao mahali hapa, tafadhali ningeomba tukaweze kujumuika pamoja, tukaweze kufanya hiyo sehemu kwa pamoja kwa haraka ili tuende kipindi kingine. Nikiongea hivyo, tafadhali praise, mngekuwa mmefika hapa. Tafadhali karibuni wote tuweze kuomboa wakati tafadhali. Hiyo ni sadaka maalum, sadaka, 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 matoleo. Waimbaji tafadhali, mko hapo. Wale ambao wanashika sadaka tafadhali.
Tusimame katika jina la Yesu. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi tukisimama. Jinyoshe. Nasema tusimame kwa miguu yetu. Purity peke yake ndiye hawezi simama, na Purity hakukuwa na kiburi. Alikuwanga tu mcheshi. Haraka haraka tu, na Purity anafanya maneno. Weka mikono yako kwa Yesu. Piga makofi. Weka mikono kwa Yesu. Lelele. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki.
Katika hii nafasi ningemheshimu Pastor Sylvester, tafadhali ombea hiyo sadaka ili pia iweze kuwasilishwa mahali ambapo inaelekea.
Baba wetu Mfalme, kwa jina la mwanao Yesu, asante kwa sababu ya mchana mwema. Umekuwa mwaminifu, umekuwa wa baraka. Matoleo yote ambayo Bwana yametolewa kwa sababu ya familia hii, na ikabidhi kwako kwamba Bwana ukawabariki waliohusika, ukawatie nguvu na kufanikisha kila kazi ya mikono yao. Kwako Kristo Yesu twaomba na kuamini.
Okay, mweka hazina tafadhali chukua hiyo fedha ungamanishe na zingine ili ziweze kufanya kazi. Asanteni, tunaendelea vizuri. Pia tunaelekea katika sehemu nyingine, na pia ningewasihi wahusika wa hiyo sehemu pia, mkienda bila wengine wameenda, tutakuwa tunaenda vizuri. Tunafika sehemu ya kanisa, sehemu ya kanisa, na tafadhali katika hii utawala tunaingia katika utawala wa viongozi, na siku hizi sheria inasema ya kwamba tunaanzia mashinani ama nyumba kumi, si ni kweli? Mtu anatambuliwa kuanzia wapi? Nyumba kumi. So mimi nitawakaribisha wale wahusika wote, sitaki kuita moja moja sababu ya wakati. Nataka kuita wafuatao: Seli Lita, we kikundi ama wa mama huyu ambaye anaitwa Kilea Butiki, tafadhali. Tuko na mwakilishi ama kiongozi wa vijana ambaye pia amekuwa na huyu marehemu ambaye anaitwa Robert Wagomba. Alafu nitamwalika kiongozi wa mama ambaye pia ni general, kwa sababu hatutaki tuchukue muda sana. Hawa watawakilisha kanisa na tutaritika. Madam Paroli, tafadhali pia utawakilisha kanisa kwa upande mwingine. So ninasema tafadhali, mngekuwa umefika hapa kitambo, sababu nilikuwa nimewaita majina. Msibahatishe. Tunaanza na Serilita, tafadhali karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Kilea Putiki, vile mmesikia, nikiwa kiongozi wa seli ya Bethel Jemima, nikiwa naye katika ise. Ningependa tu kusema kidogo ni kwa sababu ya Jemima. Jemima ni mama ambaye anapenda Mungu, na Jemima pia kwa ushirika anapenda sana, na pia Jemima ni mwimbaji, anaimba vizuri kumsifu Mungu, na pia Jemima ni mwombezi, ni mama ambaye anapenda Mungu. Hivyo Jemima, langu tu ni kusema ya kwamba pole na lia ndani ya Kristo. Yesu huyo akushike mkono, akutie nguvu na aweze kukusaidia. Ni yeye tu. Pole mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Waombolezaji wote, pia nami nina machungu, na mimi nimekaa na Purity tangia atoke kwa Sunday school. Siwezi sema ni muda mrefu sana, muda mfupi. Wakati alijoin high school nilikaa naye kwa muda mchache na akaanza kuniponyoka. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Purity akaanza kukaa mbali kidogo, lakini nikafuatilia, nikakuja kupata ni sababu ya kikazi kutafuta. Nikaanza kumfuatilia kwa simu, na Purity alikuwa mcheshi. Kama vile mmoja wao hapa amesema, Purity alikuwa mzuri kwa kutunga mashairi. Kuna shairi Purity alitunga na ikatubeba sana. Tulikuwa tukienda crusade na Purity asimame na ile shairi inasema, kubembea kuna raha, lakini uwe makini. Bwana asifiwe. Purity hangekutana na mlevi barabarani na anamjua, Na akose kumhubiria. Nakumbuka kuna wakati alikutana na one of families hapa nyuma kwa hii barabara na akamsimamisha akaanza kumhubiria. So Purity alikuwa mtoto mwenye destiny kubwa, lakini saizi tuseme nini? It is time kwa vijana ambao mko hapa na unamjua Mungu, kaa karibu na Mungu. Kama mama yako alikuwa akiamka saa 9 anakuombea, ni wakati yetu sisi kuanza kushikilia kina mama hiyo saa 9 tukianza kuwaombea. Inauma sana wazazi tuanze kuzika watoto na sisi nani atatuweka? Bwana asifiwe. So tuomboleze tukiwa ndani ya Kristo, na ninajua Jemima, kuna Mungu mbinguni. Watu watakuahidi, lakini sisi tunaamini kuna Mungu mbinguni atakukaribia. Machungu ni ya muda tu, lakini there is God ambaye atakutia nguvu. Omboleza ndani ya Kristo na usonge karibu na Mungu. Kama vile umekuwa ukisonga karibu na Mungu through maombezi, songa karibu na Mungu na kanisa naye tutakushikilia. God bless you. Naitwa Avomba Robert.